Kiwembe, samahani mke wangu. Naomba unisikilize juu ya huyu mtoto unamuona. Huyu mtoto.
Wewe, naomba ukome. Ukome hapo hapo. Hivi wewe unanichukulia mimi fala eh? Ha? Unanichukulia mimi fala? Umenidanganya ukanipa hii mimba, unaona haitoshi. Ha? Naomba unisikilize. Hizo mbinu zako zote mimi nazijua.
Nisikilize Kiwembe. Ungenipa nafasi ya kunisikiliza ili ujue juu ya huyu mtoto. Sio tu naongea.
Sasa subiri. Huyo mtoto wa wala yako mpelekee mwenyewe akalee. Mimi siwezi kulea hivyo vitu.
Sasa Kiwembe. Sasa unaenda wapi Kiwembe?
Nyota, hem nisikilize. Nimekuta nje ili unisikilize kwa umakini sana. Kumpiga mwanamke sio solution. Unaweza ukampiga ukamuumiza, mwisho wa siku ukaenda kufia jela.
Smash. Unajua nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Na umenitoa nje nijua unazungumza kitu cha maana. Nisikilize. Ujue kitu inauma sana. Inauma. Ndugu yangu, miezi 9 nalea mimba. Unajua nimetumia gharama kiasi gani? Nimetumia pesa ambazo ningefanya mambo yangu mengine, ningekuwa nishapata faida, ningekuwa nimefungua hata ofisi, ningekuwa nimezalisha kuliko kwa hichi alichokifanya huyu mwanamke. Nisikilize. Ile ni damu yangu. Inaniuma wewe.
Mimi natambua kwamba ile pale ni damu yako. Lakini vizuri kaa na mkeo ukatulia mkazungumza, miamalize kuliko kupigana.
Sikilize. Kwa nilichoamua mimi, huyu mwanamke anifai. Yaani anifai kabisa. Uamuzi wangu uko pale pale. Hapa lazima aondoke. Alafu sikiliza, wakati mwingine njoo na kodi ambazo mimi nitakuelewa. Sio kodi za kipumbavu pumbavu kama anazozifanya huyu mwanamke. Unanichelewesha. Huyu anatoka. Anatoka sasa hivi. Siwezi kulivumilia hili.
Ni kweli linaumiza. Mwenyezi Mungu, patanisha hili lisitokee mbele ya macho yangu.
Wewe ulikuwa juu upande wangu wa pili eh? Huo ndio upande wangu wa pili. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unachukulia mimi sitongozwe? Natongozwa huko nje na wanaume wa maana tu, sio kama wewe. Lakini nakataa kulinda heshima yako. Lakini wewe unachukulia mimi chizi eh?
Nisikilize Kiwembe. Unanihukumu bila kujua. Ungenipa muda ukanisikiliza, pengine ukanielewa hichi ninachokizungumza, lakini sio hichi ulichokwenda kukifanya.
Wewe malaya, naomba unisikilize. Rudi nyumbani kwako, ukakae na umalaya wako na ukalioe lile toto lako la nje. Mpuuzi wewe. Unafikiri kunipa hii mimba umenikomoa? Hujanikomoa hata kidogo. Hii mimba naenda kutoa na maisha mengine yanaendelea, na usinifuatilie, narudi kwetu, kwetu sijaua. Mpuuzi wewe.
Hayo sio maamuzi Kiwembe. Hayo sio maamuzi.
Shika.
Wewe, yaani kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, mizigo yako hiyo wewe mwenyewe sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Umenielewa eh? Yaani wewe mwanamke unifai. Yaani wewe sio mwanamke. Yaani sijui nikuchukulie kama mnyama gani. Wewe kama mbwa tu. Unifai.
Kinyota, najua maumivu unayopitia, lakini punguza ukali wa maneno. Huyu naye pia ni binadamu.
Afu wewe bwana wewe, kuna muda unaniingilia kwenye ufahamu wangu. Hivi unajua napitia maumivu kiasi gani? Unajua napitia maumivu kiasi gani? Anyway, sikia. Kama mtoto alikuwa sio riziki yangu, family life. Ila wewe takataka sitaki kukuona kwangu. Umenielewa eh? Na wewe chukua mwenzio muondoke. Kuanzia leo sitaki kuziona hizi sura kwenye himaya hii.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani
Pole sana rafiki yangu, ungefuta machozi. Tunavyotembea mjiani watu watajua kilichotokea.
Ndugu yangu inaniuma, na mimi sikutegemea kama ingetokea haya.
Mi nikupe tu pole, anakuhukumu pasina kujua. Twende nyumbani tukajipange, tujue nini tunafanya.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani nikirudi bila mtoto mgongoni? Kapotelea wapi mtoto? Nisharudi nyuma haonekani.
Nguvu, kwani kuna nini mpangaji wangu?
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Mimi ni mpangaji wako, haya mengine hayakuhusu.
Hapa kuna kitu. Itakuwa ndo huyo huyo mtoto.
Shoga yangu, jana si tumeenda vikoba. Huyo maaduli we kaja na kiela sijui 3,000, Isa 5,000, yeye kaja na 3,000. Hicho 3,000 nakwambia anajilalamisha. Shoga.
Wewe. Usiniambie.
Nikae kujiuliza.
Kama
Hela kidogo dogo. Wakati
Mama, udugu wako kafukuzwa.
Udugu wangu gani tena wewe?
Si ndugu wako Kiwembe nimemkuta barabarani afukuzwa na mmewe, kampiga kofi mmewe.
Pambe shoga yangu. Udugu sawa udugu wangu, lakini yeye pale alijifanya kafika. Nilikuwa namtazama tu kijicho cha chini chini. Hivi hizo habari za kweli mwanangu? Ah, siamini. Ngoja nikathibitishe.
Sasa udugu wangu vipi kuniacha na hizi nywele hapa na nimekwambia nina haraka?
Nakuja sasa hivi, ngoja nikathibitishe. Yule alikuwa anajifanya asubuhi yeye kula supu. Wezia anaokuja nyumbani tunashindana njaa, alikuwa anatuona vituko. Kwa hiyo subiri. Subiri mwanangu, ngoma limekuja, ngoja nilicheze kimya kimya. Twende mwanangu, ubuyu moto moto huo.
Kwani mwanamke ana matatizo gani kuniacha na hizi nywele hapa ndo nini sasa? Mimi nimekuja nisuke na nikafanya mishe zangu, ananiacha hapa. Ah. Kutafutiana lawama aje aseme mwandani mimi kitu kimeibiwa nitafanya nini? Sina hata hela hapa nilipo. Ah.
Odi. Odi wenyewe.
Ah. Karibu.
Asante. Maza mjengo huyo. Nasikia udugu wangu katimuliwa nginja nginja.
Kwa hiyo unafurahia shoga yako kuondoka?
Hapana. Lakini haya yote kayataka yeye mwenyewe kwa sababu nilishamwambia mume wake malaya, tena malaya mbwa. Unaona sasa?
Mama, ukija salimia kwanza.
Wanaume wanabebaga watoto kama wanawake.
Wewe mdomo wako na wewe umeanza. Hebu tuondoke usije kangolesha mtu hapa.
Labda hali yako ulonayo ndo inafanya usinelewe. Huyu mtoto usimuhukumu, yanaweza mkuta hata wa kwako pia. Ukweli sio mwanangu huyu, ila kwa sasa atakuwa mtoto wetu hadi pale wazazi wake watapojitokeza.
Mi nina ushauri. Leo ungelala hapa, pengine kesho anaweza punguza hasira zake. Tutaenda kuzungumza naye.
Hivi unajua siamini kilichotokea? Kinyota anaanza kunifukuza kwa staili hii. Ila mimi ninachoamini tu Mungu yupo. Kwa haya maumivu ninayopitia namwachia Mungu tu.
Hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Yote haya tutayasahau. Basi fanya twende dukani tukanunue bidhaa.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu, na shida.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani.
Mama, ulinichekesha.
Nilikuchekesha nini nayo?
Watu wana hasira zao, wao unashobokea. Utakuja kupigwa.
Na wewe mdomo wako ndio unaokuponzaga. Sasa wewe kilichokufanya uulize swali lile pale kitu gani?
Amenishangaza ule baba.
Wewe na mwanao umbea utawaponza. Kilichokufanya uniache hapo bila kunisuka kimbilia umbea nini? Utamponza huyu mtoto we mama wewe.
Na hapa bado. Sikiliza nikwambie. Kesho nahakikisha natoa mguu hapa mpaka kwa wazazi wa Kiwembe. Nijue kilichomfanya mpaka apigwe na atimuliwe kitu gani. Unajua unanisikia?
Alafu kesho tunaenda wote.
Wewe tena. Hebu nenda kanipe maji huko ndani mimi.
Haya, ushamaliza umbea wewe na mwana haya, naomba unisuke.
Na wewe shoga yangu. Sasa ukitaka nipoe, eh? Vitu muhimu kama hivi na viachaje? Njoo hapa nikumalizie mimi.
Karibuni.
Asante. Shoga yangu. Vipi? Maana nasikia jana ulikuwa tim tim.
Wewe tena nakuona na pacha wako.
Mamkubwa, jana kuona unagombana na mume wako kampiga kofi mume wako.
Wewe. Siku nyingine watu wakubwa wakiongea ukae kimya. Shoga yangu, achana na mtoto. Ilikuwaje kwani?
Udugu wangu. Si yule bwana kaja na mtoto huko kasusiwa. Na iko kimwanamke chake huko kimada chake. Kamleta pale nyumbani. Mimi unavyonijua, nikaanzisha timbwili. Nikaondoka, ila leo jioni nitarudi kwa mume wangu.
Utarudi kwako? Kumbe ulikuwa unatikisa kibiriti.
Shoga yangu, nimerudi hapa nyumbani. Baba na mama wakakataa kabisa kunipokea bila talaka. Kwa hiyo wameniambia nifuate talaka ndo watanipokea. Na hapa nilipo naenda huko huko nyumbani nikaelewe. Mbichi na mbivu.
Shoga yangu, Huyo mtoto wa nani?
Wewe tena. Mimi hata sijauliza mtoto wa nani. Leo nikirudi ndo nitaelewa yule mtoto wa nani. Naenda kulianzisha timbwili huko. He, wewe kesho nitakusimulia vizuri kama mzungu au Mwarabu.
Lakini shoga yangu uangalie hiyo mijulo yako utaenda kuiluka huko. Si unajua mama kijacho wewe. Usije ukaharibu bure.
Wewe njoo kesho ndo utajua. Sijali kijacho wala kifuatacho hapo unaponiona. Hey. Winja winja sijapoa.
Basi sawa shoga yangu. Kesho mapema nafika kwako mpaka tujue huyo mtoto ni wa nani.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani nikirudi bila mtoto mgongoni? Kapotelea wapi mtoto? Nisharudi nyuma haonekani. Bajaji nilopanda ishaondoka, lanifukuta joto natokwa jasho.